Baraza la Madiwani Manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro limemuondoa madarakani meya wa manispaa hiyo Juma Raibu kwa tuhuma mbalimbali ikiwemo matumizi mabaya ya madaraka. Raibu ameng'olewa hii leo Jumatatu ya Aprili 11 katika kikao cha baraza hilo ambapo kati ya madiwani 28 waliopiga kura zilizomkataa ni 18 sawa na asilimia 64.3 na 10 zikiwa upande wake sawa na asilimia 35.7.
Ilipokea barua isiyo na kumbukumbu namba ya tarehe 7 Machi 2022 kutoka kwa waheshimiwa madiwani 20 wa halmashauri ya manispaa ya Moshi ambao ni sawa na theluthi mbili ya madiwani na wajumbe wa baraza la madiwani 30 kwa mujibu wa kanuni 5.2 ya kanuni za kudumu za halmashauri ya manispaa ya Moshi za mwaka 2015, wakiomba kuitishwa kwa mkutano maalum wenye ajenda ya kumwondoa meya madarakani. Nami mkurugenzi wa manispaa nikiongozwa na kanuni ya 5.3 ya kanuni hizo nilimtaarifu mstahiki meya tuhuma na sababu za kutaka kuondolewa umeya.
Mara baada ya kumaliza kupiga kura na matokeo hayo kutangazwa na naibu meya Stuart Nkinda atakuwa akikaimu nafasi ya meya hadi baadaye, na baraza hilo liliahirishwa. Akisoma taarifa ya timu ya uchunguzi ya mkoa, mkurugenzi wa manispaa hiyo Rashid Gembe amesema Raibu anakabiliwa na tuhuma mbalimbali ikiwemo kutumia nafasi yake vibaya, kupokea rushwa na kuruhusu ujenzi holela katika eneo la CBD, mienendo mibaya ya ukosefu wa adabu dhidi ya madiwani wenzake. Raibu pia anatuhumiwa kutoa maneno ya kuwatambia madiwani wenzake kuwa yeye ni mteule wa kamati kuu ya CCM taifa na si ngazi ya wilaya wala mkoa, kuchelewa vikao na kutokaimisha vikao kwa naibu meya hata akiwa nje ya ofisi, na vikao vingine kulazimisha kuahirishwa kwa kuwa yeye hayupo, na kwamba timu hiyo pia imebaini mwenendo mbaya wa meya huyo. Tuhuma zingine ni kuhamisha fedha kutoka kituo cha afya Kaloni na kupeleka Pasua bila kufuata vikao, pamoja na kutuhumiwa kula rushwa na kuruhusu ujenzi holela katikati ya mji. Pia anatuhumiwa kutumia nafasi yake vibaya na kwenda kushiriki sherehe ya kijana anayedaiwa kuwa na mahusiano ya jinsia moja. Sherehe hiyo ya siku ya kuzaliwa ya moja ya kijana huyo iliyofanyika tarehe 11 Februari mwaka huu katika ukumbi wa klabu moja iliyopo kata ya Bondeni, manispaa ya Moshi, ambako Juma alihudhuria kama mgeni rasmi. Kitendo hicho kiliwakwaza watu mbalimbali wakiwemo Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Kilimanjaro, walioandika barua Chama cha Mapinduzi CCM kulaani tukio hilo na kutaka hatua madhubuti zichukuliwe dhidi ya kiongozi huyo. Mbali na BAKWATA, ndani ya baraza la madiwani wa halmashauri hiyo zilidai kuwa kitendo hicho kimewakasirisha madiwani wengi wa CCM na kumtaka kujiuzulu ili kulinda heshima ya chama chake pamoja na baraza zima la madiwani. Raibu aliondoka katika viwanja vya manispaa kwa usafiri wa bodaboda huku wananchi waliokuwemo wakishangilia. Tayari kamati za siasa za wilaya na mkoa wa Kilimanjaro ulimhoji na kumjadili pamoja na kupeleka mapendekezo makao makuu ya kutaka achukuliwe hatua. Baadhi ya madiwani wa manispaa hiyo wamesema wamefanya maamuzi ya kihistoria ya kumuondoa meya madarakani kwa sababu ya matendo yake na tuhuma zinazomkabili. Kwa update zaidi endelea kufuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi Wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.